Wewe unafikiriaga kwani kila mtu akija hapa nyumbani kwako kuja kununua nguo eh?
Eh.
Na mambo yao.
Nafikiri alikuwa anafikiria jamani,
It's all about.
Alikuwa anafikiria vitenge vipi jamani leo?
Chidi, kalia kule.
Vitenge, vitenge. Ah, mambo ya kulia hapa mimi sitaki.
Huwezi amini kinachotokea.
Mambo ya kulia ujue ya zamani hapa shapitwa na wakati.
Amini kwamba jamani, kaenda hata vigelegele jamani.
Nataka tusikie Chidi akimwambia maneno mazuri Jackie.
Eh?
Ongea baba.
Nakupenda. Nakuhitaji. Wewe ndo furaha yangu. Niko tayari kutuilia 100%.
Mwambie.
Niko tayari kuona wanawake wote wa pembeni kama frame za baiskeli.
Hajasikia. Hajasikia.
Nakupenda sana.
Piga kelele wewe.
Wewe makofi kidogo basi. Wacha wewe.
Wanaitwa Chidi Designer Suti Bega. Wanaitwa Chidi Designer Suti Bega.
Walibie Chidi, walibie.
Hamna kulia jamani, nini tena?
Oh.
Jamani, pole pole jamani.
Shana, wewe njoo tu
Wewe umetoka msibani juzi umelia sana.
Chidi, mgeuze kidogo.
Chidi geuka huko basi.
Hapo njoo tuna kadi.
Tulingishie kidogo basi.
Eh.
Sasa itakuwaje?
Na nafikiri mnaweza mkadhani movie.
It's not a movie.
Jamani.
Hatulaga kiki za kishamba.
Bango ni kubwa.
Chidi Designer
Mnatakiwa mjue kwamba sio movie.
Mambo ya Chidi Designer Suti Bega hatari hatari. Tuko ndani ya mjengo.
Tuahidi bwana harusi lini?
Tunaomba kujua harusi lini?
Tunataka utuahidi leo harusi lini?
Sisi basi jamani.
Mambo ni mazito.
Wacha wewe.
Mambo ni mazito, mambo ni
Jamani, kuna busu limekosekana.
Mambo ni mazito. Naomba tuahidi
Hata kwenye mdomo.
Busu basi kidogo. Chidi busu kidogo basi.
Kidogo bwana.
Kidogo. Kidogo basi.
Mambo ni mazito hatutaki. Jamani, wewe Chidi Designer. Ndio kweli tena? Haya, bibi harusi ongee.
Chidi, tunaomba tuambie kwa nini wanawake wote waliokuwepo mjini, wasichana wote wazuri warembo, mpaka ukaamua kufanya hili jambo kwa Jackie.
Bora niongee leo, siku imeshafika.
Na Jackie, kwa nini umeridhia kwa Chidi?
Tukiwa kama vijana tuna safari ndefu ya kuendelea kutafuta pesa na maisha pia. Lazima upate mwanamke ambaye ni msikivu, atakayekuelewa, atakayemwambia kitu kibaya kiacha kakiacha. Lakini pamoja na yote lazima upate mwanamke ambaye ni mchapakazi. Kwa mimi nikiwa mchapakazi, kukutana na mchapakazi mwenzangu lazima vitu viwe vikubwa zaidi. Pia Jackie ni mwanamke ambaye anajua kubembeleza kuliko maelezo.
Ai, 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 ai.
Haya Jackie. Kwa
Designer tu jamani, najua harusi yangu itakuwa hivi. Leo ni mwanzo mwisho kumbuka.
Jamani, punguzeni sauti basi na makelele.
Jamani, Jackie anataka tuambie kwamba hiyo pete hajalazimishwa au amelazimishwa.
Mimi kwanza leo. Oh my God.
Tuambie.
Hata sina cha kuongea. I'm so happy and alikuwa leo ni sielewi ni situation, but nimefarijika, nimefurahi kwa sababu kijana kama huyu tayari sasa hivi yupo kwenye kuonekana na wanawake wengi, kutakwa na wanawake wengi, lakini akanambia, akasema kwamba akaamua, kama kufanya hivi alivyofanya. Ninachokiomba Iwe ya heri.
Inshallah.
Lakini pia Mungu atusimamie. Huu ni mwanzo mzuri. Chochote hapo katikati kisitokee chochote, balaa lolote. Tupendane, tuheshimiane. Nampenda Rashidi kwa sababu ni mchapakazi. Ni mtu ambaye anapenda kazi. Ni mtu ambaye anaweza akakugombeza kama mtu mzima kwamba nenda kazini, fanya hivi, yani anasimamia kwenye kazi. Na mimi pia kama mnavyojua ni mtu wa kazi, so nafurahi kumpata mwenzangu ambaye ni mtu wa kazi. I'm so happy. Nafurahi alichokifanya. Sio kitu kidogo kwa sababu yeye bado mdogo, ni kijana. Kwa hiyo angeamua tu kubanga banga huko na kuendelea kuwa na vitu tofauti tofauti, lakini ameamua kudhihirisha kwamba yuko kwa ajili yangu, then na mimi nimempokea. I love him so much.
Watu wataka watu wachapa kazi.
Tunaruhusiwa kuendelea maswali au?
Naomba suti ijayo. Suti yangu ijayo iwe ina mix kitenge kidogo.
Waambie wote mjini wako hapa. Chidi Design. Suti bega. Mambo ni nini?
Mambo ni pembe.
Sasa itakuwa.
Naomba suti yangu ijayo iwe na mix la kitenge Chidi, zingatia hilo.
Sasa Chidi, samahani, mimi naomba niulize swali jamani, kwa niaba ya waandishi wa habari wote na sisi ambao tulikuwepo hapa, kwa sababu ni jambo la surprise kwa kweli. Tulikuwa tunasikia vitu vingi sana. Je, tunataka kujua Jackie na Chidi mahusiano yenu yalianza muda gani na mpaka kufikia hapa sasa hivi?
Haya, Chidi anatokea location vizuri.
Wewe, kwani umeamua hivyo?
Tunataka kujua.
Nzuri.
Na mimi nafikiri ajibu Chidi kwa sababu Jackie kwa sasa hivi atakuwa yuko vizuri.
Chidi pia ana pressure vile vile.
Mimi naweza nikasema kila jambo zuri huwezi kukurupuka. Unaweza ukawa na mahusiano na mtu japo msiwe karibu sana, lakini kutokana na jinsi mnavyozidi kusomana mkawa tayari mko kwenye mahusiano. Kwa hiyo mimi na Jackie ni mwanamke kwanza ambaye ananijua miaka mingi sana kabla sijapiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Anaona jitihada zangu, tunashirikiana. Kwa hiyo nilipokuja na wazo la kuwa kwenye mahusiano ambayo ni serious kabisa haikuwa shida. Lakini watu wanatakiwa kutambua kwamba tumeanzia mbali, isipokuwa ni watu ambao hatukuamua kusema hapo mwanzo kwa sababu tulihitaji tuwe tuna uhakika zaidi ili tusije tukafika hatua yakaishia katikati. Yeah.
Jibu vizuri sana. Kama ulikuwa unasoma script hivi. Sasa harusi lini jamani? Pete. Pete tumekwisha iona. Chidi umepiga goti hapo. Harusi ni lini? Na kuzingatia MC Garabi nipo hapa sasa itakuwaje?
Kwa uwezo wa Mungu watu wategemee hivi karibuni, haitochukua muda sana, kwa rehema za Mungu mwenyewe akitubariki. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula, mambo mazuri yanakuja hivi karibuni. Hatuwezi kukaa sana. Yeah.
Mwaka utaisha?
Hapana.
Mwaka uishi? Miezi mitatu?
Haishi.
Oi! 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 Bali maisha hilo.
Ni watu ambao wamejipanga mpaka kufikia stage hii tayari wameshajipanga.
Mohamed Situ.
Nafikiri tutashonewa nguo kupitia kwa wao wenyewe wahusika.
Jamani, tunawapongeza, hongereni.
Namsikia mimi Chris anataka suti ijayo iwe na kitenge.
Suti ijayo mnimixie kitenge tafadhali.
Okay, onyesha madini hayo.
Sana
Chidi. Hajasikia mwambie.
Usiende kupiga mkeo nyumbani.
Unalembua sana.
Jack.
Jamani, Jackie Mchaga kutoka Tanga. Sielewi.
Yes. Hivyo hivyo.
Imeisha hiyo.
Jackie, nifanyie hivi tafadhali.
Allahu Akbar. Subhanallah. Wassalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ndio kitu kimetuleta hapa. Mashallah, mashallah.
Sasa itakuwaje? Niulize swali? Bwana Chidi, kuna swali la kizushi hapa. Jackie kama Gambe. Sawa. Wote tunafahamu kwamba ni binti mchakalikaji. Lakini kwa haraka haraka tu ukisema Jacqueline Wolper sio msichana wa kawaida. Wote tunaangalia kwamba ni msichana fani matawi ya juu. Safari za Dubenga, safari za nje ya nchi kwa sana. Wananzengo huko wanajiuliza, je, utaweza mziki huo bro? Azikumtunza na kweli Jackie akaona kwamba kweli,
Ndio maana nikasema mpaka tumefikia hatua tumefanya hili sio jambo dogo, kwamba tumejipanga, na uzuri ni kwamba tunaadili sana hata na hizo safari ni safari ambazo za biashara ili kuongeza uchumi. Kwa kama sisi ni wafanyabiashara basi tuko kibiashara zaidi. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa inaleta tatizo na niko tayari pia, ndio maana nimelifanya hili leo.
Jackie.
Kama ameniamini hivi.
Wote tunafahamu kwamba kwenye masuala ya mahusiano sio mara ya kwanza, sawa eh? Na pengine labda kuna pete ambazo zilikwishatangulia hatufahamu, lakini hii ni pete mpya kwenye kidole chako. How far are you sure kwamba sasa uko tayari ukiacha zile pete ambazo zimetangulia, na safari hii kwamba hiyo pete ambayo ipo hapo kidoleni ni kweli unakwenda kuanza maisha mapya na Chidi Designer Suti Bega aka Rashid? Lakini wakati huo huo Jacqueline Wolper ni Mkristo, Chidi Designer Rashidi ni Muislamu. Imekaje kaje hapo? Chidi anakuja huko au wewe unakuja kwa Chidi?
Actually nimekaa miaka 4 sijawahi kuonyesha mahusiano yangu kwa sababu nilikuwa sihitaji tena skendo. Sihitaji tena nilipopita wazazi wangu waumie, wadogo zangu, mimi na wadogo zangu wa kiume wakubwa walikuwa wanaumia sana na mitandao na vitu vya mitandao, mahusiano. Kwa hiyo naona mwenzangu aliliona hilo na ndio maana hakutaka tena mimi nizalilike, na ndio maana akafanya maamuzi ya hata kama tukiwa wakijua wajue tupo kwenye yani situation nzuri, kwa sababu tusingeshindwa kufanya huko zamani, lakini tumeweza kuchelewa kufanya ni kwa sababu ya heshima pia. Rashidi ni mtu ambaye ana familia ya dini, wote wanamwangalia, wadogo zake wanamwangalia, anaishi nao, anawalelea. Kwa hiyo hakutaka kupata skendo ya kwamba yuko na mwanamke afu akaachana au amemvalisha mwanamke pete afu akaachana. Kwa hiyo ndio maana hata yeye amefanya maamuzi magumu na ndo kama hivi unavyoona. Lakini hayo mambo mengine zaidi ni ya kifamilia. Nafikiri mwanaume huwa anasikilizwa zaidi, kwa hiyo mtapata kupitia yeye na sio leo, ila mtajua kupitia yeye kwa sababu yeye tayari ni mwanaume, mimi ni mwanamke. Kwenye familia yetu na tamaduni zetu za Kiafrika, mwanaume huwa anasikilizwa sana.
Bwana Jonijo naye anataka kutia neno kidogo kama namuona.
Sina neno bwana. Neno naloweza kusema.
Bwana Jonijo.
Sisi kama familia ya Jonijo tunajitolea nywele ni nini?
Water wave moja hivi.
Kwa nani, kwa Chidi?
Mimi nadhani tumemaliza.
Tumemaliza na imekwenda vizuri.
Muhagi basi kidogo ya mwisho.
Ya mwisho mwisho nini?
Tunatakiwa tupate picha wakiwa wawili.
Tutapiga picha za nyeza.
Ndio ya busu na kuacha.
Sema na wewe Chidi, usio ukamtenda Jack. Maana nyie vijana wa mjini nyie.
Hapa stress dada zetu.
Usio ukamtenda na stress yake. Jack anataka atulie sasa hivi. Unatuahidi nini au utamtenda?
Ah, siwezi. Nimeamua.
Kwa Chidi Disemba.
Jack, unasikia maneno eh?
Ah, nimeamua. Mpaka mkiona hivi basi watu wameshaamua. Kwa hiyo sioni kama kuna changamoto nyingine ambayo itajitokeza hapa katikati. Tushakumbatiana
Mwisho
tayari. Uzuri wa sisi huwa tupo kwenye dini zaidi, kwa hiyo nadhani iko tayari.
Jamani, hongereni sana.
Asante sana. Chris, washa vipi?
Na mimi tuwashe sasa hapo. Sikia?
Washa vipi?
Tuweke tu sawa hapa, mpige picha tu basi.
Lakini kati ya wanaume hawa yupo mwanaume mmoja ana jambo lake. Is somebody crying or what? Bro.